Tabora, karibu Toronto.
Mimi naitwa Vivian Pyuza, mwandishi kinara kutoka mkoa wa Tabora. Na tukisema mwandishi kinara ni ule mwandishi ambaye amepata mafunzo ambayo yanahusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambao tunasema ni MAM. Sisi ama niseme mimi naandika sana habari ambazo zinahusu watoto kwa sababu nimepata mafunzo, huenda ni mafunzo niliyopata, lakini yamekuwa yakinisaidia kuandika habari. Na namna ninavyofanya kazi, nafanya kazi chini ya mashirika matatu ambayo naweza kusema ni TECDEN, CIC pamoja na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, ambapo mimi ndipo ninapotokea kule, kwa maana kwamba naiwakilisha Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Kazi tunavyofanya, tunafanya kazi kwa awamu kama tano kutokana na yale makundi matano ambayo yanahusisha watoto. Kwa hiyo kuna masuala ya malezi, tunasema lishe, malezi yenye mwitikio, ukatili ni moja ya makundi ambayo tunayafanyia kazi. Kwa hiyo inategemea sasa. Kwa mfano kama kwa sasa hivi tunafanya kwenye upande wa afya ambaye na yenyewe pia ni bank mojawapo kwenye upande wa afya. Kwa hiyo tunaandika habari zote zinazohusiana na habari za afya, lakini hatuandiki tu kwa kuandika, tunaandika kwa kumzingatia mtoto mwenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 8. Hapo ndio tunapoangalia. Kwa hiyo hata ukifuatilia kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, utaona stori hizi ni chache sana, kwa sababu sisi tumeshawahi, waandishi tumezoea kuandika habari zote zinazomhusu mtoto kwa ujumla wake. Lakini kupitia mradi huu wa MAM lazima uzingatie kigezo mojawapo ni miaka 0 mpaka miaka 8. Mtu anaweza kujiuliza miaka 0 inakuwaje? Miaka 0 ina maana ni mama mjamzito, yani mama akiwa na ujauzito ndio tunaanzia pale mpaka mtoto anapofikisha miaka 8. Kwa hiyo ukianzia miaka 9 ni mtoto, lakini kwenye mradi huu anakuwa hakizi vigezo. Niwatie shime waandishi wa habari, tujitahidi kuandika kwa sababu huu ni mkakati wa kiserikali, sio kwamba ni wadau tu wa mashirika yanayohusiana na masuala ya afya, hapana, ni chini ya serikali. Kwa hiyo tujaribu kuandika kwa sababu kule ndo kuna changamoto kubwa sana, na tunaambiwa kule ndo ndiko mtoto anapokulia, yani kwa miaka tuseme 0 mpaka miaka 8. Ukijitahidi hapa kwenye miaka 0 mpaka miaka 8 ukawekeza kwa mtoto wako, kwa mujibu wa tafiti tunaambiwa kwamba huyu mtoto anakuwa kiakili zaidi, tofauti na yule mtoto ambaye hutomuweka kwenye malezi. Lakini pia tukija kwenye maswala, huyu mtoto ndio anayekutwa na changamoto kubwa sana akiwa bado ni mtoto, kwa sababu anakuwa hawezi, anategemea ulinzi wa mama na baba. Sasa kule tukiwekeza kumpatia ulinzi, inawezekana mtoto akawa ana malezi mazuri zaidi. Lakini pia kwenye masuala ya malezi tunaambiwa pia kina baba wana nafasi kubwa sana kwenye malezi, na tumeona baba ukimwambia labda hata amshike mtoto kwa dakika 2 hawezi kumshika kwa sababu akiamini sio kazi yake. Wababa wengine wanahisi kwamba lile jukumu ni la mama au binti wa kazi. Kwa sisi kama ni waandishi wa habari tutumie kalamu zetu kuwaelimisha wakina baba kwamba hii ni nafasi ya kwao, pia wana jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto anapata malezi, na wataalamu wanatuambia malezi ya baba na mama yakijumlishwa tunapata mtoto aliye mzuri zaidi. Kwa hiyo wakina baba pia wana jukumu hili. Kwa hiyo waandishi wa habari tuendelee kujitahidi, sio lazima mpaka upate chochote ndio uandike stori hizi. Unaweza kuandika kwa sababu ni neema pamoja, kwa sababu unamuokoa mtoto kwenye mambo mbalimbali, unatoa elimu. Tunaweza kuokoa taifa letu kama ambavyo tumewasikia pia wadau wakiwa wanasema kizazi hiki kinazungumzwa kama ni kizazi cha nyoka. Sasa kama wadau tuna jukumu kubwa sasa la kuungana kuhakikisha kwamba tunaipinga kauli hii na kuwekeza zaidi kwa watoto wetu ili tupate taifa lililo bora zaidi. Nimewahi kuandika habari za watoto wenye ulemavu. Ni habari ambayo ninajivunia kwa sababu yule mama tangu alipopata mtoto wake akiwa na mwaka tuseme, tangu akiwa mjamzito akajifungua yule mtoto, lakini akawa anahangaika kupata ile wheelchair ili aweze kumsaidia mtoto kuweza. Unajua sio lazima tu mtoto aende shule, lakini hata nyumbani mama unawezekana unataka kupika, kuna mgeni amekuja unataka kumsikiliza, namna gani ambavyo unaweza kuondoka na mtoto, au una shughuli tu unaweza kuondoka na mtoto. Kwa hiyo ikawa ni changamoto ya kuweza kupata wheelchair ndani ya miaka 8, na amewahi kwenda kwenye mashirika, amewahi kwenda kwa wadau, amewahi kwenda kwenye viongozi Lakini hakuwahi kupata hata siku moja. Ila mimi nilienda kwake nikamtembelea kama mwandishi, nikazungumza naye, nikaandika habari, nikafanya kipindi. Baada ya ndani kama ya wiki moja nafikiri hata ikuzidi, yule mama hatimaye alipata wheelchair kwa ajili ya mtoto wake. Kwa sema kweli, hata mimi binafsi nilijisikia furaha sana, kwa sababu ni habari mojawapo ambayo niliwahi kuiandika na ikaleta matunda ndani ya mradi huu wa Mtoto Kwanza. Lakini pia nishawahi kuandika pia hiyo hiyo ya mtoto alikuwa na kichwa kikubwa, mama yake akawa hawezi kumpeleka mtoto kuanza shule kwa sababu uzito wa mtoto ulikuwa umeongezeka, hana uwezo wa kuweza kumbeba. Nilifika pale na taarifa nilipata kwa mwenyekiti wa mtaa, akawa amenipa ushirikiano na mama mwenyewe akanipa ushirikiano na yule mama, anasema alipata lile tatizo akaenda Bugando. Alipofika kule Bugando, baba alikimbia familia, na bora sasa ukimbie mwandishi umuache basi yule mama abaki kwenye ile nyumba, angalau akirudi aendelee kumtunza. Lakini walivyoenda Bugando, baba wa familia aliamua kuuza nyumba, akauza na vitu vyote vilivyokuwepo. Kwa hiyo mama alivyorudi hakumkuta mume wake na nyumba ikawa tayari ina umiliki mwingine. Kwa mama akaanza kuhangaika pamoja na changamoto, alikuwa anafanya biashara, sema anapata shida sana, yule mtoto ameshakuwa mzito, hawezi kumnyanyua na kila kitu. Akaja kwangu akaniomba, tukazungumza, nikaandika story, nikairusha redioni kwangu, ilileta matunda. Baada ya muda Msamaria alijitolea na tuliwaita baadhi ya viongozi wa chama cha watu wenye ulemavu, tulienda tukamkabidhi kwa yule mama, pia aliweza kupata wheelchair. Kuna habari nyingi, lakini hizo mbili naweza nikawakilisha zile zingine. Sijui ni kwamba kwenye familia, lakini nilishawahi kuandika story moja ilikuwa inahusiana na, kama sikosea, hospitali ya Kitete, masuala ya mionzi iliniletea tabu kweli kweli, na walinifuata na kuniambia kwamba niombe radhi, niandike habari na nini na kila kitu, na kweli ile story ilikuwa ni ya kweli, labda kama kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini mwisho wa siku tulikaa na viongozi tukaeleweshana, tukaelewana na mambo mengine yakaendelea, lakini ni changamoto pia ambayo ilinipata kusema kweli. Unajua, ukiandika story ambayo baadaye ikawa inaonyesha kuna changamoto hapa, hata mwenyewe unakuwa na hofu sana, lakini asilimia kubwa najitahidi sana kubalance story zangu, najitahidi sana niwe na uhakika wa kile ambacho nakiandika ili mwisho wa siku kisiniletee changamoto, kwa sababu tunaona watu wengi wanapitia misukosuko mingi. Kwa hiyo najifunza pia kuhakikisha kwamba najilinda mwenyewe kabla ya kuwalinda na watu wengine pia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.